Ripoti leo ni kujifunza kila siku, kujifunza kuhusu maisha, na tunajifunza kwa kupitia ndugu zetu, yale walioyapitia ambayo tunakuwa tunaelezana na sisi tunakuwa tunapita kujifunza humo ndani. Tunazidi kumshukuru sana Fatuma ambaye ametuamini ripoti ya leo na kutuletea kisa hiki. Fatuma anaamini kuna mabinti wengi watajifunza kupitia yeye. Fatuma anasema, sikia mimi nayazungumza, unaweza ukaibeba katika mazingira rahisi kwa uwepesi, kwa sababu pengine sio wewe. Lakini Fatuma anasema inaniuma sana. Mtu anakuja kwenye maisha yako na unaona sasa nimepata mtu mkombozi. Anakuja katika mazingira ambayo huwezi ukamkubali hata siku moja. Lakini jinsi ambavyo anakutekea, vile ambavyo unaona anakuwazia kesho iliyo njema, automatic moyo unafunguka. Nilianza kumpenda babu, labda ndo kinachonisumbua pia. Naweza nikasema nilianza kumpenda babu, pengine mtu mwingine akiniona mimi pamoja na babu anaweza kasema binti ni mwongo, anaongopa, lazima atakuwa anapenda pesa kwa huyu, pesa ndizo ambazo zimemvuta. Sasa siwezi kujitetea kwa hilo, lakini nachoweza kusema nilianza kumpenda, kumfurahia na kuto kumuona kama ni mzee kihivo, kama ni mtu ambaye naweza nikashare naye kuhusu maisha. Na hapa nilipofika, hata kama angesema tuoane, pengine isingekuwa ngumu sana. Moyo wangu tu ulifunguka kwake. Na Fatuma anasema mtu huyu kuamua kunyamaza kimya, kufunga simu zake zote nisimpate, ilinipa shida, ilinitesa sana. Nilikuwa na muda wa kufikiria mambo mengi yasiyokuwa na kawaida. Naamini msichana yote akikutwa na hali kama yangu lazima itampa shida. Inatesa, inaumiza sana. Ya kwamba ina maana mtu huyu alingoja nafasi hii niweze kumpa mwili wangu, alafu mwisho wa siku aondoke. Ina maana ndicho alichokuwa nakihitaji, ina maana hakukuwa na love hapa. Lakini Fatuma anasema yote juu ya yote, meneja ananiambia nilijua tu utanitafuta. Ananiambia Fatuma, nilijua tu mimi mtoto wa mjini. Sikiliza nikwambie, yaani ni wasichana waga hamna akili. Ukishajiona umeanza kupendwa, umekuwa mrembo, unaambiwa maneno matamu, yule aliyekufanyia connection unamuona mpuuzi, hana maana. Hicho kitu ambacho ulikifanya wewe, unanizunguka, unaona we mjanja. Siku zote mtu anayetaka kula peke yake waga aishi pazuri. Aliweza kuniambia maneno haya meneja. Hata sikuwa nimeongea mengi, nilikuwa na uchungu sana. Na Fatuma anasema nikamwambia meneja, naomba tuonane, na shida sana na wewe, siko vizuri kabisa, naomba tuonane, naomba unielekeze mahali ulipo niweze kuja angalau tuzungumze. Fatuma anasema meneja akaniambia, niko busy sana, labda kesho. Nikamwambia hata kesho ni sawa. Saa ngapi naweza nikakuona? Akanipa muda, lakini akaniambia cool down. Unasikia? Tulia. Maisha ndo haya haya. Unachokipanda leo unakivuna kesho. Ndo maisha yako hivyo. Wala usipanic, wewe tulia. Ndivyo alivyoniambia. Napata shida sana sasa hivi, sina furaha tena. Na Fatuma anasema basi nilingoja wakati ule ambao tulikubaliana na meneja. Nilienda kuonana na meneja. Na kweli niliweza kumuona meneja. Nilipofika meneja akaniambia, mbona umetawaliwa na huzuni sana? Utadhani umempoteza mtu wa maana kwenye maisha yako. Mapenzi sasa yameanza kukuumiza na unaumizwa na mtu mzima mzee. Hapo hata hatujaanza kuzungumza. Nikamwambia najua unajua unachokipitia sasa hivi.
Nimekutafuta unipe msaada. Siko katika hali nzuri, niko napita katika wakati mgumu sana. Naomba unisaidie. Nakumbuka meneja alicheka sana. Akasema, ni wewe Fatuma? Ni wewe uliokuwa unaninyamba mimi na kuniambia sina lolote na kuniambia nini? Wewe unataka msaada kutoka kwangu? Msaada upi? Nieleze. Nilimwambia najua nimekukosea. Sikutakiwa kufanya niliyofanya. Ni akili tu ya usichana. Nitakiwa nikusikilize kwa kila kitu unachokisema. Nimekosea. We ni kaka kwangu, ni ndugu yangu pia. Nikamwambia babu yuko wapi? Hili ni swali ambalo niliweza kumuuliza meneja katika mazungumzo ambayo tulianza kuzungumza naye. Nimekuwa katika wakati mgumu na kuwa kama mgonjwa. Hiyo kitu inanisumbua sana. Akaniambia lazima ikusumbue kwa sababu kama mtu umekutana naye na umempa penzi, umefanya mabidii yote uliyoweza, alafu mtu ameenda mitini, lazima ikusumbue. Na kuelewa Fatuma unachoongea, ongea. Ongea, ongea vyote, ongea vyote. Nikamwambia sina kingine ya hiki ambacho nimekueleza. Nataka nijue kama ameniacha, nijue kama ameniacha. Na kama yuko okay anaendelea na maisha yake, nijue kama anaendelea, kwa sababu mpaka sasa hivi niko gizani. Sijui ameniacha na kama ameniacha kwa sababu gani. Na kwa nini amekuwa ananipromise vitu kuhusu love ambavyo kumbe ananiongopea. Nakumbuka sana siku hiyo. Meneja akaniambia, unakumbuka mara ya kwanza mimi na wewe tulivyozungumza? Tulikuwa tumekaa kama hivi tunavyozungumza. Nilikwambia nini Fatuma? Nilikwambia hivi, mimi ni mtoto wa mjini. Mimi ndo najua mishe zote, au wazee mimi nawajua vizuri. Nilichokuwa nataka ni wewe uweze kufanikiwa kwa kupitia mzee. Hicho ndicho nilichokuwa nataka. Na mimi kwa sababu nimeshafanya kazi na wasichana wengi, wasichana wengi akili hawana. Unamuunganishia dili baadaye anakuona adui. Sasa nikakuona labda una akili. Nikakuunganisha dili. Nimekujaribu jaribu mara mitatu kutaka hela, ukaanza kuona kama mimi naingilia maamuzi yako. Nikaamua kukuacha. Wewe si mjanja bwana. Si umeshakuja posta, unajua kwamba ndio umeshajua mji, nikakuacha. Kwa taarifa yako ngoja nikwambie. Hakuna lolote yule mzee alikuwa anazungumza na wewe bila kuniambia na mimi. Hawa ni wazee wa mjini, wajanja mishemishe, wenye kupenda wanawake wadogo wadogo ambao bado hawajapevuka vizuri. Wastarehe nao basi, mwisho wa siku aendelee na maisha yake. Unadhani mwanaume kama yule mzee mwenye fedha anaweza kukaa na wewe kwa sababu gani? Kwa kipi ulichokuwa nacho? Sasa mimi nilitaka nikufanyie daraja, uvuke hapo, uondoke kwenye maisha ya dhiki uliokuwa nayo, lakini kwa akili. Wewe ukafanyaje? Ukanigeuka mimi. Unaenda unaniharibia ili anifukuze kazi. Yule hawezi kunifukuza kazi mimi, kwa sababu mimi hizi dili namuunganishia sana. Fatuma anasema nilishtuka sana. Nilishtuka sana. Fatuma anasema wakati ninaenda kumwambia mzee, nikihisi meneja huyu ananisumbua, ananizunguka. Na akaniambia mbona hayuko karibu sana na huyu, yani huyu ni mtu wa chini sana, nazungumza naye nini? Lakini kanajiuliza, yani kwa nini mtu meneja aniambie 1 2 3? Na huyo mzee anasema ni mtu ambaye aliniuliza, aliniambia wewe ni ndugu yake. Kwa hiyo nikawa nimempa ushirikiano katika maswala aliyokuwa ananiuliza. Kumbe hao ni watu wanaojuana. Kumbe ni kweli ambavyo tulikuwa tunahisi meneja ndo anamfanyia mzee connection ya wasichana wadogo wadogo labda kama mimi. Fatuma anasema machozi yalianza kunibobojika pale pale. Akaniambia unalia nini? Yaani nikikutazama sasa hivi hakuna cha maana. Kwa sababu wewe uliamua kutumia akili zako na wakati kumbe akili zako hazijakomaa. Kwa akili yako ya kawaida ulihisi yule mzee anakupenda. Kwa akili yako ulihisi yule mzee atakuoa. Yaani ndo akili za wasichana wajinga. Haya, niambie. Umejenga nyumba? Nikikuuliza sasa hivi, Kwa kupitia utajiri wa mzee umepata nini? Umepata milioni 2? Umeweza kupata zaidi ya hela hiyo? Haya, umenunuliwa hata gari ili angalau hata usitembee kwa mguu, yani ujifute hata kijasho jamani. Mwisho wa siku umeenda kumpa penzi. Umempa penzi na kanisimulia, umempa penzi. Umempa penzi tena bila hata masharti. Nikabaki tu nalia sana. Nikamwambia kwa nini uliamua kunifanyia hivyo? Akasema mimi tena? Kwa mimi sasa hivi nalaumiwa mimi. Yaani Fatuma hapo unasimamaje kunilaumu? Nani aliyemtenga mwenzake kati ya mimi na wewe? Tuzungumze, nani aliyemtenga mwenzake? Wewe si ulienda kwa yule baba aniharibie, yani umeniharibia ili nifukuzwe, si ndio manake? Umeenda umemwambia vitu ambavyo tunazungumza sirini. Mimi nimekuja kukutonya. Ukitaka mtaji usiende hivyo, niambie mimi. Mimi ndo najua namna gani ambavyo naweza nikafanya wewe ukapata. Kwa sababu najua, kwa sababu mimi najua hao wazee anatengeneza njia mpaka akamilishe zoezi lake, anaweza kama ametumia kiasi fulani cha fedha, hawezi zidisha hapo. Na kwa nini alikuwa anataka sana? Kwa sababu amesha kuona yuko uko bado mbichi mbichi, maziwa bado madogo madogo, ndo anapenda hivyo. Na kama akikutana kasichana kana msimamo, anasema aka ndo kenyewe, ndo anang'ang'ania hapo. Akisha kula hana haja tena na wewe. Wewe ndo ulionitenga mimi, ukanikataa, nikakutumia message, unaniharibia njia yangu. Ukihisi njia yako salama sawa, na bado ukachukulia poa, ukaendelea na mambo yako. Hapo pote anazungumza, mimi nalia. Fatuma anasema nalia, nalia, naumia. Kuna msichana anaweza kana nielewa situation ambayo naipitia. Naumia sana kwa sababu nilijua kuna love. Naumia kwa sababu niliona ni mtu mzima. Wanasema vijana ndo wadanganyifu walaghai. Kwa mtu mzima kama yule nilijua pengine ni kweli, lakini kumbe ulikuwa ni uongo. Sasa namwambia meneja, kwa hiyo ina maana mimi huyo mzee alikuwa ananitumia? Akasema sio, yani umeshatumiwa na ukurasa wako ushafungwa. Nikaendelea kulia sana, na meneja akaniambia sina cha zaidi ya kukupa pole. Nikaambia hapana, naomba unipeleke kwake mimi mwenyewe nimuone. Nimuone aniambie kama hanitaki tena. Aliniambia, Fatuma, huwezi ukapata nafasi ya kumuona yule mtu kama yeye hajaruhusu wewe umuone. Hivi ulivyokuwa unaonana naye anakwenda wewe ulidhani ni rahisi tu unaweza ukamuona. Huwezi ukamuona. Hata kwa simu huwezi ukampata. Mimi mwenyewe sio kwamba nawasiliana naye kihivyo, lakini kwa sababu mimi na yeye waga tunafahamiana kwenye mambo yetu. Akaniambia katika mishe zake ambazo amefanya, yani kukutanisha wasichana na watu wenye hela, msichana mmoja tu ndo aliwahi kuwa na akili. Akaniambia alinisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Hata nilipokuwa namwambia nipe nusu ya hela aliyoipata, kwa sababu mimi ndo nilimpa connection, alinipa. Na mimi nilimpa siri zaidi. Nikampa siri akapata hela nyingi zaidi na zaidi, na akafanikiwa. Na akabaki salama. Sasa nikawa sielewi ile lugha. Akabaki salama, akabaki salama, alikuwa na mention sana yule meneja. Nikaambia sasa mbona mimi sielewi? Zaidi aliweza kunibembeleza na akaniambia wewe tulia kwanza. Maisha ndio waga yako hivyo, unaotakiwa ujikungute vumbi usonge mbele na ujifunze pia. Mimi mwenyewe nilikuwa na hasira kweli. Nimekubali kuja kuzungumza na wewe kwa sababu nakuchukulia tu kama dogo wangu. Jifunze, mtu akikupa connection ya kitu, yeye ndo anajua kwenye hiyo connection kuna nini, na yeye ndo anakupa mwanga wapi ufike. Unapojiona wewe ndo una jicho kuliko yule aliyokuunganisha, ndo hapo mnapoharibu. Nakumbuka meneja alipigiwa simu, alipokea simu na akaniambia, bwana, mimi nimeitwa mara moja, nawahi sana. Nikamwambia bado hatujamaliza kuzungumza. Akaniambia, yani Fatuma, hebu tutawasiliana kwenye simu. Fatuma anasema basi nilibaki katika kilio kisicho cha kawaida.
Nilimpigia yule dada, nilimweleza haya ambayo meneja ameweza kunieleza. Akasema maskini, yani mimi huu mji wa ajabu sana. Yani mji wa ajabu sana huu jamani. Hii ni bahati mbaya umekutana nayo. Nikasema ni kweli ni bahati mbaya. Nimekutana na bahati mbaya, ila siamini yani kama nimekutana na mambo kama haya. Lakini nakumbuka yule dada akanitia moyo, akaniambia nikwambie kitu Fatuma, maisha yanaendelea. Huyo hajakukata mkono, hajakukata miguu, hajakufanya wewe kuwa mlemavu. Ni moyo tu umejeruhika kwa sababu ya promises zake fake alizokuahidi. Lakini unaweza ukasonga mbele. Nikamwambia ni kweli. Nikarudi nyumbani nikiwa katika hali ya majonzi sana. Lakini Fatuma anasema nikaendelea, nakumbuka ikapita wiki mimi nikiwa bado niko katika hali ya udhaifu sana. Yaani siamini. Zile namba bado naendelea kupiga, yani siamini kama mimi nimeingizwa mjini, nimeliwa na kuachwa, yani siamini. Fatuma anasema basi nakumbuka siku tukaongea na huyu dada. Alinipigia simu akaniambia, Fatuma kuna jambo naona ni vyema nikushirikishe. Nikaambia lipi? Mimi nimeanza kudodosa dodosa ili niweze kujua. Sasa katika kujua mawili matatu nikushauri, embu nenda kapime afya. Nikaambia kwa nini unasema hivyo? Akaniambia ni vyema ukacheki afya yako. Unajua wazee kama hawa wanakuwa labda na madude yao huko, huwezi ukajua. Kwa nini anapenda visichana vidogo vidogo ambavyo bado vibikra? Kwa nini wanaishi hivyo? Hebu nenda kapime kwanza na afya. Kwa sababu si uliniambia mlivyokutana hamkutumia kinga? Nikamwambia ndio, tulitumia tu awamu ya kwanza. Akasema yapendagi hivyo vitu. Yeye ni mtu mzima anakuwa anafanya mazoezi, kama angekuwa na maambukizi angekuwa kashakufa kwa utu uzima aliokuwa nao. Basi nikajikuta tena ndio hivyo nimeshamwamini. Akaniambia nenda kapime afya. Na Fatuma anasema hata nguvu nilikuwa nazo sikuwa nazo. Basi ni bora hata kama aniache mimi nibaki hivi hivi, lakini nisiwe na matatizo mengine. Lakini Fatuma anasema yule dada aliweza kuchukua hatua kuja kunisisitiza twende ukacheki afya. Na Fatuma anasema nilivyoenda kucheki afya nikajikuta mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Fatuma anasema nilihisi nina mkosi isivyo kawaida. Mimi kwetu ni maskini. Ni maskini wa kutupwa. Inakuwaje napata majanga tena kama haya jamani katika umri huu mdogo? Nililia na kukata tamaa. Nililaani siku ile mimi nilienda kwenye ile ofisi. Nililaani kukubali lile dili na yule meneja kwamba huyu mtu anaweza akanisaidia. Nililaani vile nilikutana akanidanganya nafanana na mke wake. Nililaani yote hayo. Lakini sikuweza badilisha chochote. Huo ndio ulikuwa ukweli. Kama msichana nilijeruhika sana. Nakumbuka nilienda mpaka kumtafuta meneja. Nikamwambia meneja, kumbe ulikuwa unajua huyu baba ana matatizo na ukaniweka hapo. Akasema sasa mimi nilikuweka, ngoja nikwambie, nilikuweka, nilikuwa nataka nikuweke kwa akili. Mimi ungenisikiliza nisingekubali wewe uwe na huyu baba bila kutumia kinga. Au ningekuelekeza namna nyingine ya kuweza kupata hela bila hata kushiriki mapenzi na huyu baba. Nikamwambia mbona ulikuwa unaniambia inabidi nishiriki naye? Yote nilikuwa nakupima, ila nilikuwa sina lengo hilo. Wangapi wanakula hela za huyo baba? Wangapi wanakula? Nikamwambia naomba unipeleke kwa huyu baba. Akaniambia huwezi kuwapata watu kama hivi. Hivi ninavyozungumza kashaenda zake nje. Yaani ukurasa wako ulishapita, upumbavu wako ndio umekufanya hayo. Moyo wangu uliugua sana. Fatuma anasema hakuna kitu kwenye maisha nimewahi kama haya nayokueleza, nimeyajutia sana. Haikuwa rahisi kuweza kurudi nomo na kuona maisha yanaendelea. Kitu gani nilichobadilisha kwenye maisha yangu? Ni kununuliwa simu ya thamani. Ni kupata fedha ambayo fedha hii nilikuwa nikipata si hainisaidii kwa sababu naenda kwenye matibabu ya baba. Nini kilichobadilika kwangu kwenye maisha yangu? Zaidi zaidi matamanio yangu yote yameniweka katika hatari na niko katika hali kama hii. Sitamani mapito niliyopitia apitie mtu yoyote. Najua ziko familia maskini na wanatamani siku zote watoke katika umaskini. Pita katika njia iliyo sahihi. Ukipita shortcut basi shortcut ina mengi ya kujeruhi moyo. Fatuma anasema niliamini kupita kwa huyu mzee Inaweza ikawa ni daraja la kuweza kunitoa mimi na ndugu zangu. Lakini mpaka leo hakuna kilichobadilika. Zaidi zaidi nimebaki katika hali kama hiyo. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma. Fatuma anasema namshukuru Mungu kwa yote, pamoja na yote yaliyonikuta. Naamini nimekuwa darasa kwa watu wengine pia, kwa wasichana wenzangu pia, hasa ambao wamezaliwa katika familia maskini, hasa ambao wapo katika uhitaji wa kila siku. Usiamshe tamaa na kutamani kuvuka katika njia zisizo sahihi, na usimwamini mtu anaweza kukuvusha katika changamoto zako. Muamini Mungu na muombe Mungu na ufanye bidii kwa kazi ya mikono na zile zilizo halali. Kumtegemea mtu na kumwamini yeye ndo anaweza kukuvusha, tunakosea. Na kama mtu akikuunganishia jambo, msikilize sana, pengine ana jambo anaweza kukwambia. Mimi sikuweza kumpa nafasi meneja, nilijua ni mpigaji, kumbe ana siri nyingi za mtu huyu. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma. Mimi naamini umejifunza kwa kupitia Fatuma. Na Fatuma anasema nipo katika jiji la Dar es Salaam, niko na mamangu, babangu alishapoteza maisha, na maisha tunaendelea kupambana nayo, lakini hatujawahi kufika level zile za utajiri. Bado tupo katika level za kujikidhi kwa mahitaji hapa na pale. Lakini yote juu ya yote namshukuru Mungu. Anaitwa Fatuma. Asante kwa Fatuma, ametupa nafasi na mimi yangu imeisha.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.